Murondero sasa na kardo kunda.
Eh?
Bari n'ingorane indani. None batagira drone je siniga bazi kwezi ujya munsi wa bantu wa finera za Burundi. Babibaha nk'aba si kardo kunda. Nakazi bose bagira ko. Bongera 3 minutes. Match irahera. Canke baragomboresha.
Naragomboye.
Ah, oya, ni 3 minutes niyo.
Mwaragitsindiye Muyinga muri coupe d'unité, mugira ngo muzoyikura ko amanota ni mu gukorekera
Ndakugorikira bateye.
Yabateye umukoshi ndakuzi.
Ama ntibashika muri
Erega bijya n'ibibi byaracokesheje n'abakinyi. Bibaza batari byakoze kizi za Flambeau na za Rukinzo.
Aba bavuyemo hakiri kare kuko ari bo bariko barakina. Ariko ntari gatutwara ibikombe byose. Imwe bashaka.
Aigle Noir nta gikombe na kimwe gikinirwa ku butaka bw'Uburundi itaratwara.
Cyangwa imwe yabandeka. Ese bari kudekora baba. Bose kumenya baragiye.
Sema tulikuwa na siku hatupati pointi tatu, lakini kwa siku ya leo si umeona kuna wachezaji tumesajili, tumeona vipengo tuko navyo juu kuna wachezaji wengi wamekimbia wakaenda. Njo tukabahatika tukapata mchezaji Juma na Shasir wakaweza kukua kwenye club, na njo umeona tumecheza mpira mzuri, wamefungua. Njo ndio nikasema njo nguvu tumepata, usajili wetu ulisaidia, na pia njo vile mpira kweli tuwezi kufunga unafungwa, lakini kwa leo Mungu asifiwe kabisa, tumefunga tumepata pointi tatu.
Tuseme vijana walikuwa déterminés. Ni magoli ambayo yamekuja kwenye tulikuwa tutegemei. Umeona kama goli ya kwanza corner ilikuwa kuzuba kidogo tumescore. Wamecheza vizuri, lakini kuna error nyingi tulifanya, ndio imesababisha tumefunga goli tatu.
Kweli sio wenyewe, ni kazi ilikuwa na siku tunafanya. Umeona equipe timu sasa inacheza, tumeshazoeana, tumecheza vizuri, mpira unatembea mbele nyuma, lakini na wewe wameongezea nguvu kidogo. Tunaambia kama hii mechi zote tumepoteza, kuna wachezaji tulikuwa nao wakaenda wakarudia Kongo. Naweza nikasema hii imechangia kwa ushindi ya leo, na tukiendelea na mazoezi, tumeona mazoezi yao hayajaenea vizuri. Nina uhakika mazoezi kienea vizuri watakuwa vizuri zaidi.
Ndo maana cha kwanza nasema mshukuru Mwenyezi Mungu, ni Mungu ndo anapanga, sio kwamba nimetumia kitu kingine. Ndo maana nasema na ile confiance yenye wajoro wamenipa na kocha, naona ndo imetokea mpaka nikapata na goli.
Nadhani hakuna kilichokosa, ni moja ya mpira, Tulianza vizuri ndio, tumeanza kurudi nyuma. Nadhani sio kama ligi ni sisi tu, ni timu nyingi, ni tunacheza na timu ambayo sio mbaya, ni Vital'O ambayo nawe wako sawa. Ni moja ya matokeo ya mpira. Vital'O kimetushinda ni kutumia nafasi ambazo wamezipata. Wamepata nafasi tatu ambazo wamezitumia vizuri, wameweza kutufunga. Wachezaji wangu walikuwa bien déterminés, walikuwa vizuri, lakini ni matatizo kidogo yalitokea kwenye upande wa back ndio yamesababisha tumeweza kupoteza pointi tatu na kufunga goli nyingi.
Na mashabiki ni watu wana nguvu kuelewesha, lakini si kazi yetu ya ukocha, ni kazi ngumu. Unaweza kufungwa unafunga, lakini ni kuangalia huku nafungwa huku nacheza wachezaji huku unaona kiwango gani, ina vitu mingi inaingiaga juu timu iweze kufunga au kufungwa.
Kwa hiyo gisi tumefaga mkutano nani kwambia endelea mna shabikia timu hiyo. Naona timu sio mbaya, lakini acha tuzuiane na tusajili wengine watakuwa vizuri. Sasa naweza nikualika nawaambia wakuje kwa wingi na waoneshe inatia haya, washabiki wenyewe wanatia kuona Vital'O haina mtu kula hawana kitambaa cha Vital'O. Yaani inaonekana wamekuwa shaiba, lakini warudie kwa nguvu, warudie ni timu yao, wasikatike moyo. Kama sio ni kesha, lakini naweza nikahakikisha kama kwa hivi tumepanda tena vizuri na inshallah tunaweza tukafika pazuri.
Je, OlympicStars bado ingali katika kuwania kombe hili la mwaka huu au?
Bado tupo, tumepoteza ndio, lakini bila shaka tuna mechi ambazo ni nyingi. Tunaweza tukarudi tena kwenye nafasi yetu tukifunga kwa mfano mechi mbili za kufuatana, tunaweza tukasogea pointi 6, inakuwa ni nyingi kutupa uwezo wa kubakia kwenye kukimbizana na kombe.
Mimi mpaka hivi sijaiba juu na hivi nakuwa na 31 point. Wa kwanza iko na 38. Mimi na uhakika mpira ni mpaka mwisho, ndio maana usikate moyo. Usikate moyo, mpira ni vita, mpira ni kuendelesha mpaka mwisho, ndio utajuaga nani amebeba kupa. Lakini kwa hivi sio wakati wa kukata moyo, tuko na mechi 9 mbele yetu. Yaani inaonekana kama tuna muda wa kutumika, tuna muda wa washabiki wajongele tuwe wengi. Vital'O ya zamani, siku yetu ya zamani uwanjani, na washabiki tuone wako hivi, mashabiki wa Dynamique, washabiki wa Royal, baadhi washabiki wa Vital'O wameenda wapi? Ndio nataka niombe washabiki wote warudie tena wasikie kama vyote vinawezekana. Juu mpira ni mpaka mwisho, mpaka filimbi ya mwisho ndio tutasemaga tunaacha kupigana na wenzetu.